Na ni rasmi sasa, mtazamaji, kwamba chama cha Safina kimemwidhinisha mfanyibiashara Jimmy Wanjigi kuwa mwaniaji wake wa urais katika uchaguzi mkuu ujao. Wanjigi amesema kuwa uchaguzi mkuu ujao utakuwa wa kusitisha mfumo wa zamani na kuboresha uchumi wa taifa hili. Wanjigi ambaye tayari ameonyesha kuegemea muungano wa Kenya Kwanza Alliance alimwalika naibu rais William Ruto kuwa mgeni wa heshima katika hafla hiyo.
Mamia ya wajumbe wa chama cha Safina walikusanyika katika ukumbi wa Bomas of Kenya ili kumuidhinisha mfanyibiashara Jimmy Wanjigi kuwania urais katika uchaguzi mkuu ujao.
Kenya.
So help me God.
So help me God.
Huku akitaja uchaguzi mkuu ujao kama Itwika, kumaanisha mabadiliko ya kizazi, Wanjigi alitoa wito wa kusitishwa kwa mfumo wa zamani. Alidai kwamba umewafanya Wakenya wengi kuwa maskini.
We are ushering in Itwika, a break from the old order of personalities, positions, and unmitigated greed for power. It is our resolve to give our country a different leadership, to cement a progressive, irreversible gains in our governance and institutional arrangements.
Wanjigi alisema kuwa analenga kuanzisha uongozi mpya nchini ambao utaimarisha uwezo wa mamilioni ya Wakenya wasiokuwa na ajira.
Out of 17 million employed Kenyans, 17 million, munashika hiyo? Only 79,000 earn 100,000 shillings a month. 100,000 shillings a month. That is less than $1,000. Ulimwengu.
Naibu wa Rais William Ruto ambaye alikuwa mgeni wa heshima katika hafla hiyo alitoa wito wa kuwepo kwa mwamko mpya wa kiuchumi nchini.
Our competitors believe this is a constitutional moment. We believe, together with Safina, that this is an economic moment in the history of our country.
Mojawapo ya mashujaa wa mfumo wa vyama vingi vya kisiasa humu nchini, Paul Muite, ambaye pia ni kiongozi wa chama cha Safina, aliahidi kuongoza chama chake kushirikiana na chama cha UDA chake naibu wa rais William Ruto na muungano wa Kenya Kwanza kupigania uhuru wa kiuchumi.
That when Safina wins, the president say, we will invite you and UDA to come tuunde serikali pamoja.